Filamu yetu inaanza kutuonesha mama amemletea nguo huyu mtoto. Huyu mtoto anaitwa Ivo. Sasa Ivo akawa anamwambia mama, mimi sitaki kwenda kwenye hiyo shule. Mama akamuuliza, vipi? Kwa nini hutaki kwenda kwenye hiyo shule? Eti mwanangu akawa amembembeleza pale, mtoto akakubali, akamwambia mama, sawa, nimekubali kwenda kwenye hiyo shule. Mzigo unatuleta huku shuleni, huu ni principal wa shule. Sasa akawa anazungumza na madam hapa, shule yake imefelisha. Akawa amemuuliza kwa nini wanafunzi wamefeli na matukio yanayotokea kwenye hii shule mimi siyaelewi. Madam akajitetea pale na akaahidi kwamba atasimamia vyema, maana ni mwalimu wa nidhamu, na kisha akamwambia mimi naenda kwenye kipindi, akaondoka zake. Huku nako tunakutana na Ivo ametoka kutambulishwa huko shuleni. Sasa kwa nyuma kulikuwa na mtoto wa kike. Huyo mtoto wa kike anaitwa Chizoba. Chizoba akawa anamfuata nyuma nyuma, sijui ana shida gani na huyo mtoto wa kike. Haya, huku nako tunakutana na wanafunzi wako kwenye mapumziko. Hawa wanafunzi wakawa wanazungumza kuhusu shule. Yaani shule ni ya ovyo. Kila mwanafunzi anazungumza tukio lililotokea hapo awali. Sasa mauaji yalitokea hapa na wanafunzi wakawa wanasema tunaenda kuambia wazazi watuhamishe kwenye hii shule. Mzigo unatuleta darasani hapa. Leo kuna madam anaingia. Huyu madam ni madam wa literature. Kama ameingia hapa, hey jamani, huyu anaitwa Ivo, atakuwa ni mwanafunzi mwenzetu. Ivo, hebu nenda kakae kwenye kiti chako kile pale. Ivo anaonyesha kiti cha kukaa. Wakati anaenda kukaa akawasalimia, lakini hawakumjibu kitu chochote. Time hizo hizo Ivo amefika tu amekaa kwenye hicho kiti akaanza kulala. Mwalimu akabaki anashangaa, Ivo amelala tu. Ivo akawa amejifikicha macho mpaka mwalimu akabaki anashangaa tu. Wanafunzi wote wanashangaa, huyu mtoto wa kike mbona amefika na kulala? Au ndio shughuli nyingi nyumbani. Mzigo unatuleta nyumbani kwa kina Ivo na tunakutana na mama yake. Hapa mama yake anamuuliza, vipi shuleni huko, mambo yameendaje? Ivo akasema, kwani shule yenyewe mimi nataka nihame. Nimefika tu kwenye kiti nikalala. Umelala kivipi? Hebu sikiliza mwanangu, hii shule babako ameweza kulipia pesa nyingi sana kabla hajafa, ameweka benki kwa ajili ya wewe usome shule za bei. Hivyo akawa anataka kwenda kusoma shule ya vidumu. Mzigo unatuleta huku shuleni, hii ni mapumziko. Na hapa amekutana na huyu ambaye anaitwa Chizoba. Sasa Chizoba akawa anamwambia kwamba hii shule wanafunzi wanalalamika sana kwa sababu kuna mwanafunzi mwenzetu ametoka kufa. Sasa huyu mwanafunzi alikuwa anaitwa Elena. Sasa Elena huyu aliuawa, lakini wakajitambulisha wakasema mimi pia nitakuwa rafiki yako, mimi naitwa Chizoba. Naye pia Ivo akasema mimi naitwa Ivo. Aya, twenzao darasani. Basi wakawa wameingia darasani, hao wamekuwa marafiki kuanzia leo. Wanataka kufuatilia hiyo issue ya Elena, kwa nini aliuawa na akabakwa. Haya bwana, mzigo unatuleta huku nyumbani. Bi mkubwa akawa ametulia hapa, anamwambia mwanangu, vipi, mbona unakuja kinyonge sana? Mtoto akasema mama, mimi sio kinyonge. Hapana mwanangu, niambie kuna shida gani huko shuleni au mwalimu amekuchapa? Mama, hakuna shida yoyote na sijapigwa na mwalimu yoyote yule, ila mama, nilikuwa nakuomba nihame ile shule, mimi shule sitaki. Umeona shule gani ninafika tu nalala darasani naota ndoto za ajabu. Mama akasema nitakusaidia. Tunaletwa shuleni leo. Huu mwalimu ni mwalimu wa economics. Muda huo mwalimu anafundisha hapa. Sasa hivyo akawa amelala. Mara kuna njozi kama imempeleka huko. Sasa hii kama sio njozi, kama ni ukweli hivi. Sasa akawa ametulia hapa, shangaa swimming pool kuna mwanafunzi anaomba msaada. Naomba nisaidie. Msaada. Jamaa jisogeze basi huku kidogo nikusaidie. Muda huo anashtuka napiga makelele kishenzi. Sasa kumbe alikuwa darasani bwana. Wacha apige kelele mpaka mwalimu wa economics akabaki anashangaa. Huyu mwalimu ni wa uchumi. Sasa kama baki anashangaa akajisogeza mpaka mbele hapo. Nini kimetokea? Anamuuliza mwanafunzi akasema, mwalimu mimi niko sawa tu. Basi mwalimu wa economics akabaki anaendelea kufundisha. Baada ya hapo mzigo unatuleta mida ya kurudi nyumbani. Sasa huyo hapa Chizoba babake waga anakuja kumtembelea na anamchukua na anamuuliza, vipi masomo yameendaje mwanangu? Chizoba akasema baba, masomo yameenda sawa. Basi wakawa wameenda mpaka nyumbani. Leo kwenye ofisi ya madam tunakutana na Ivo. Sasa Ivo leo ameenda kuchukua faili la yule mwanafunzi ambaye alibakwa alafu akauawa. Akaenda kupekenyua mafaili ya ofisini hapa. Sasa akakutana na faili la huyo mtoto. Akaona kama kuna mtu anakuja huko kama amejibanza huko. Sasa huku nje mlinzi ni Chizoba rafiki yake. Anakuja huyu madam. Madam akawa amefika hapa. Madam akawa anauliza, "Hey, kuna nini kinaendelea? Wewe kwa nini uko hapa?" Akampiga sound hapa. Baada ya kumpiga sound akafanikisha kutoka na zile documentary. Lakini madam akagundua kama kuna watu wako hapa wanapiga stori za mauaji. Nyie vipi hapa? Mnapiga stori za mauaji, hizi stori kwa nini mnapiga? Ah, madam sisi tulikuwa tumetulia hapa tuna discuss literature yako. Haya, upande huu sasa tunakutana nao watoto tayari wameshapata documentary zote za kumhusu Helena. Baadhi ya documentary lakini hawajapata ushahidi kabisa kwamba ni nani alihusika. Basi anakabidhiwa Chizoba hizi document. Chizoba akasema ili swala tutalifuatilia, kisha wakatawanyika. Mzigo unatuleta siku nyingine tena hii hapa. Sasa hii siku nyingine huyu mwalimu wa Kiswahili akawa anafundisha hapa nini maana ya Kiswahili, lakini kwa upande wa hivyo akawa kama kawaida yake. Sasa leo ndoto imempeleka sehemu fulani hivi, lakini ghafla kuna mzimu kama umemtokea. Huu mzimu unamtokea mara kwa mara. Yaani ni kama ndoto lakini sio ndoto. Huu mzimu kama unaomba msaada. I say naomba nisaidie. Eti naomba nisaidie, nisaidie kumkamata mtu aliyeniua, aliyonibaka. Mzimu unapotea. Bidada anapiga kelele, anashtuka, yupo darasani. Sasa akapiga kelele wanafunzi, hey, jamaa, huyu kila siku anaota ndoto tu. Basi hivyo akakimbia. Lakini hao wanafunzi wakawa wamechoka hizi tabia. Mzigo unatuleta huku, kuna mwanafunzi akawa anakumbuka hapa. Sasa huu mwanafunzi bwana alikuwaga ni mpenzi wa huu dada ambaye anamjia kwenye ndoto yule hivyo. Akaja akamshtua hapa, akamgusa mabega. Huyu mtoto wa kike akawa apende kabisa mazoea ya watoto wa kiume. Basi huyu ndo anatukumbusha naye pia, kumbe alikuwepo miaka hiyo. Sasa huyu mtoto wa kike Elena alikuwaga mzima miaka hiyo, akamkataza mshikaji aachane naye kwa mazoea. Kumbuka huyu demu anatembea na mwalimu. Kwa hiyo sasa mara mwisho akamkumbatiaga mchizi. Da, mchizi anamkumbuka sana. Oya, unaambiwa kwamba kila mtu anamkumbuka sana Irene. Mzigo unatupa upande wa pili huku. Sasa huu ni mama yake na Irene. Mara anaenda kuitazama picha ya mume wake. Mume wake alishafariki akamwachia mtoto. Analia sana, lakini huyu mtoto na yeye pia amefariki. Picha zote mbili ziko hapo. Kumbukumbu zake zinampeleka kipindi cha uhai wa Irene. Sasa anamwambia huyu jina lake la nyumbani ya Irene, jina la shule anaitwa Helena. Sasa akanamwambia Irene, vipi, nini kinaendelea hapo? Basi kumbukumbu zikawa zimeisha hapo. Sasa upande wa madam huku kuna watoto wamefumaniwa hapa. Hawa wanafunzi wakawa wamefumaniwa na madamu wao. Madam, tusamee tu, tulikuwa tunafanya upelelezi wa Helena. Jamani nyewe wanafunzi, hivi mnamtaja huyu Helena, mnajua Helena alikuwa nani yangu? Sasa huyu madam akamwambia mnafuatilia kifo cha Helena, mimi nitawapa ushirikiano, lakini hakikisheni hakuna mtu yoyote yule anayejua hii siri, sawa? Kisha akawaruhusu waondoke. Hawa watoto wakawa wanaondoka, lakini wakawa wanaemeana. Vipi, hatuwezi kufukuzwa shule? Ah, hatuwezi kufukuzwa bwana, madam mwenyewe amekubali show. Mzigo unatuleta siku nyingine hii hapa. Tunakutana na huyu mwalimu Kipala. Huyu mwalimu Kipala ni mwalimu wa economics. Leo akiwa darasani anafundisha nini? Masuala ya uchumi akawa anafundisha hapa. Oya, wenzetu wameendelea mpaka TV darasani yani. Mkitaka kuangalia katuni, mpira mnaangalia. Upande wa hivyo sasa usingizi ukawa unamchukua taratibu. Muda huo wanafunzi wakawa mwalimu yuko kwenye imla bwana, si unajua tena. Wakamaliza nini kujaza, wakamkusanya pale, wakawa wamemaliza. Sasa kumbuka hivyo alikuwa analala yeye hajapeleka pale, lakini yule rafiki yake akamwambia sijui hivyo ukoje. Mwalimu akahesabu watu, lakini akasema kuna mwanafunzi hayupo, lakini kila mtu akasema tunamkumbuka mwanafunzi mwenzetu Helena. Huu mwalimu sijui ana nini, na yeye akawa anamkumbuka Helena bwana. Kumbe huyu mwalimu Kipala ndio aliyembaka huyu Helena, akaweza kumfanya mambo ya ovyo na akamuua. Sasa walivyozungumzia Helena wakawa wamemkumbusha mbali. Upande wa madam na yeye pia anamkumbuka Helena. Sasa kumbe huyu alikuwa mwalimu wa tuition wa Helena, na huyu mamake Helena akawa amemkaribisha sana huyu madam, akamwambia madam, jisikie huko huru, huyu mtoto wangu nitakukabidhi wewe umfundishe na afaulu, sawa? Basi madam akawa anamfundisha sana Helena, yani analala naye usiku kukicha anamwaisha shuleni. Basi alikuwa ni rafiki yake sana mpaka sasa tukio la kuuawa limetokea. Basi hiki kitendo kinamsikitisha sana huyu madam. Okay. Sasa oya, yani unaambiwa kwamba alikuwa anaonyesha upendo vibaya mno. Oya, unaambiwa kwamba hii filamu ni kali kishenzi. Drop comment yako. Unatazama huu mzigo ukiwa wapi? Akawa amemaliza kumbukumbu zake bwana. Akagundua kwamba da, I say, huyu angekuwepo Helena. Da, ni mwanafunzi wangu bora sana ambaye niliweza kumfundisha na akanielewa. Kwa nini lakini ameondoka? Nitahakikisha aliyefanya mauaji basi nilipize. Basi huyu madam kumbe na yeye ipo kwenye kulipiza bwana, kumtafuta muuaji ni nani. Kila mmoja anamtafuta muuaji kwenye hii shule, lakini kimya kimya. Leo mzigo unatupeleka hapa, aka mwanafunzi kanakimbia. Kwa nyuma mwalimu Kipala anatokea. Hao wanafunzi wanajiuliza kuna nini? Mwalimu Kipala akauliza, nyewe mna shida gani? Ah, ondokeni hapa. Tawanyikeni. Mwalimu Kipala akawa ni mkali sana.
Ametoka kukanjunja katoto ka watu bwana. Sasa wametoka nje wakawa wanajiuliza, mbona huyu mwalimu amekuwa mkali sana, hataki kabisa yani tumfuatilie au ana shida gani? Sasa sikiliza, huyu mwalimu Kipala lazima tumfuatilie. Basi wakakubaliana kwanza kumfuatilia mwalimu Kipala. Mzigo unatuleta tena siku nyingine hii. Elena akawa analala wakati mwalimu Kipala anafundisha. Oya, ghafla akawa amepelekwa kwenye ndoto. Sasa yule yule mtoto wa kike anayemuotaga siku ya leo akawa amemuota kama yupo anaandika kwa speed yani. Kuna ujumbe anauandika hapo. Sasa wakati anauandika huu ujumbe, kuna mtu akawa amepita pale dirishani. Yule mwalimu, yani kama mwalimu fulani hivi amepita, mwalimu Kipala. Huyu hivyo akawa amemuona lakini sura kumuona. Lakini akawa anajiuliza ni nani huyu? Muda huo mwalimu Kipala anafundisha, akagundua kuna mwanafunzi kamelala. He, wewe kila siku huwa unalala kwa nini? Basi tunaambiwa kwamba wanafunzi wote wanashangaa. Haya, huku nako hao wanafunzi wakamwambia mwalimu, tunataka tufuatilie ishu ya muuaji wa Elena. Nyie washenzi nyie, mfuatilie nini? Mwalimu akawaka kishenzi akasema, nikiona mtu yeyote anayefuatilia hii ishu basi nitamfukuza hapa shuleni. Mwalimu Kipala akawa mkali kishenzi kusikia hao watoto wanaanza kufuatilia ishu ya muuaji. Mzigo unatupa nyumbani kwa mama yake Elena huku, na madam amefika kwa ajili ya kumpa pole, na akampa pole akamwambia pole sana ndugu yangu kwa kubaki bila mtoto bila mme, yani nimebaki ni mjane. Mama akasema mimi sawa tu, lakini huu mama akamwambia kwamba sitaki tena swala la kufuatilia mtoto wangu. Huu madamu akaja shuleni akawaita watoto akawapa onyo wasiendelee kufuatilia hii tukio kwa sababu mama yake na Elena amewakataa. Wakawa kinyonge yani. Sasa vipi? Madamu ametukataza tusiendelee tena kufuatilia hii issue. Lakini nitakiwa tuende nyumbani kwa kina Helena au unasemaje? Basi wakakubaliana kufika nyumbani kwa kina Helena ili waweze kutafuta ushahidi, labda kule kutakuwa na ushahidi. Basi mimi kwa moyo wote nimejitolea rafiki yangu eti. Chizoba akasema sawa. Huku ni nyumbani kwa kina Helena, mamake Helena anatoka, lakini hao watoto wawili wakachukua hii nafasi kuingia nyumbani kwa kina Helena. Mamake hata hakujua kama watoto watakuja bwana. Haya, watoto wamefika moja kwa moja chumbani kwa Helena wakaanza kupekenyua. Si unajua watoto ile kupekenyua kuna box la zawadi hapa. Sasa ile box la zawadi akasema Chizoba akasema lete tufungue. Ile kufungua wanakutana na dawa za kutoa mimba, wanakutana na ujumbe huko. Sasa hapa mama kama amefika akamwambia, jamani, nataka nikasafishe chumbani kwa mtoto wangu, kila kitu kikae sawa. Kule chumbani mtoe kila kitu sawa. Huku chumbani kuna wale watoto kumbuka, wamemaliza kusafisha lakini kuna kabati likawa limebaki. Wanataka kwenda kwenye kabati wakakuta watoto. Hao watoto wakawa naomba msamaha. Tusamee tu, sisi tulikuwa tumekuja kuangalia mambo ya Helena. Tunaomba tusamee tu. Mama hakutaka kabisa kuwaelewa, akawapeleka moja kwa moja shuleni. Akasema nyie nawapeleka shuleni, sawa. Akaenda kuwashtaki huko shuleni. Leo principal akawakalisha kikao. Ehe, nyie kwa nini mmeanza kuvamia nyumba za watu? Mmekuwa waizi. Mnaweza mkatuambia nini kimewapeleka? Madam akasema mwalimu wasamee tu. Basi mwalimu akawapa onyo, akamwambia japo mmewaleta wazazi wenu lakini ninawapa onyo ya mwisho, msijirudie. Huku mama yake na hivyo amepata hizi ripoti kwamba mtoto wake anafuatilia kifo cha mwanafunzi. Huyu mwalimu huyu mama yake akasema sikiliza mwanangu, achana kabisa na hizo mambo. Sasa uwezi amini, usiku wa leo tena bidada naota ndoto kama vile huyu Helena anaendelea kumjia kwenye njozi, akakurupuka. Sasa leo alikuwa anaota akiwa nyumbani, anampigia simu rafiki yake Chizoba, anamwambia Chizoba, nishaanza kupata ushahidi aisee, kesho tutapata ushahidi wa kutosha. Umesikia, tupeleke kwa madam ule ushahidi. Leo asubuhi mapema basi wakamwambia kila kitu madam, wakakusanya ushahidi wa kutosha, na madam akasema hii swala nitahakikisha linamfikia principal. Basi sawa, hakikisha mwalimu mkuu anajua, apate taarifa zote. Umesikia? Sasa kuna mwanafunzi mwingine huyo ametoka kubakwa juzi juzi tu hapa, kuna ushahidi wa kutosha, waliweza kumrekodi mwalimu Kipala wakamtegea kamera, basi ushahidi ukakamilika. Sasa Kipala anaenda kunaswa aisee. Haya, leo hii hapa akatoto kakike kanakuja kutoa ushahidi kwa principal ofisi kwa mwalimu mkuu. Haya bwana, kanamwambia unajua kuna siku moja mwalimu aliniita chobingo huko, na huyu mwalimu alichoniitia nikamuuliza, wewe mbona unaniitia chochoroni? Mwalimu akawa analegeza suruali yake. Mwalimu akasema hebu inama kidogo nikunjunje, inama nikutafune. Vipi unakataa nikutafune eti? Ah, mwalimu mimi sitaki unitafune, bado mimi mtoto mdogo. Kaka amekimbia, lakini kumbuka huku kuna kamera. Kamera imemnasa mwalimu Kipala aisee. Basi hapa principal akasema ehe, ndio hivyo. Kwa hiyo nini kingine kiliendelea? Akukunjunja? Ndio, akufanikisha kuninjunja. Lakini kwa nini kuja kunisema mapema kwamba anakutafuta? Ah, mwalimu mkuu, mimi niliogopa kwamba nitafukuzwa kwa sababu mwalimu ni mkali.
Kila mmoja anabaki anashangaa tu. Haya, kwako Mwalimu Kipala, unaweza ukajitetea? Jitetee sasa, una ushahidi wa kujitetea ama tukuhukumu? Hapana, msinihukumu. Hawa watoto ni waongo kwa sababu mimi nawachapaga sana kwenye somo langu wanafeli. Wameamua kutunga story. Mimi uniamini? Mwalimu anataka kusimama akasema, sikiliza, kuna ushahidi hapa Mwalimu Kipala. Ushahidi gani tena huo? Basi akamsogezea laptop akamwambia, angalia ushahidi. Kipala anatazama, anajiona yeye akiwa na katoto. Sasa mwalimu mkuu akamwambia, sisi tulikutegea kamera. Kipala akabaki anashangaa, mimi nitegea kamera? Ndio. Una cha kujitetea tena? Sema kama wewe sio uliyemuua Helena. Sasa tumewapigia askari wanakuja wako njiani. Jitetee. Una cha kujitetea kingine? Mwalimu akamkumbusha akasema, nilitega kamera sehemu zote baada ya Helena kuuawa. Kwa hiyo sasa hivi tumekunasa wewe ndio mharibifu wa wanafunzi na tunakupeleka lumande. Mwalimu Kipala akaanza jamani, jamani kule Tanzania jamani nimeacha mtoto mke. Jamani, umeacha nini mshenzi nini wewe? Lazima uarestiwe. Oya, mshikaji akaja akakamatwa akapelekwa lumande. Kuanzia sasa maisha yake yote atakuwa lumande huko. Wanafunzi sasa hii shule inabaki salama. Wanafunzi wanakuwa vizuri. Mzigo unatupa upande wa kina mama Helena huku tunakutana na madam akiwa na hao watoto ambao wamesaidia kumkamata muuaji wa Helena. Haya, mzimu wa Helena sasa hivi utakuwa umefly kishenzi yani. Mzimu wa Helena utakuwa sasa hivi umefly. Oya, huu tunakuwa mwisho wa hii picha. Drop comment yako mzee. Wewe umeonaje huu mzigo? Tera story wako, mimi naitwa DJ Panadol na hii inaitwa E5bits Recap. Mimi hapa sina cha ziada, nikwambie tu tuandikie kupitia comment unatutazama ukiwa nchi gani, ukiwa mkoa gani, ukiwa wilaya gani. Tukutane kwenye comment section hapo. Bye bye.